Na ni vizuri Sunguya, Mary Seneta, mfanye ka group kidogo impelekee habari na report, ajue sisi ndio tulimwandika kazi kama wajumbe, kwa sababu alikuja mbele ya National Assembly tukakubali afanyie watu kazi, na kwa sababu anatoka eneo hili, hatutaki cabinet secretary mwingine akosee presidency heshima. Kwa hivyo hiyo matamshi, Your Excellency, watu wasije kusema yale tumesema ni yako. Tuko na vinywa yetu, tuko na vichwa yetu, sisi ni viongozi wa eneo mbalimbali, na kwa hivyo tukiongea, mimi nipewe yangu kama Mheshimiwa Alice Wahome, kama Mheshimiwa Sudi, na muache kudhulumu Mheshimiwa Sudi. Yake ni yake, yetu ni yetu, na haiwezi kuwa ni ya bishop. Wafuasi wa kanisa wakipotea sio bishop. Na usije kufikiria nyumba ya kanisa hii kama hujajenga itaweza kuwa ni yako, kwa sababu wale wamejenga nyumba wanastahili kukaa ndani, si kukaa nje.
Angalia yule ako na katiba Article 43 ambaye inasema a person has a right to the highest attainable standard of health. Hiyo tumepata sisi wote? We have not, which includes right to health care services, reproductive health, accessible and adequate housing. Watu wetu tuko na manyumba sisi wote, zingine zinabomolewa hata hatuna. Nakwambia usome hiyo article 43 ndio ujue kama hatujatimiza ile tulioko naye, ambaye hatukuambiwa ni nini baya naye. Kwanza itimiziwe hii. Sisi tumeamua na tunajua kuna shida, wengine tunawashwa na hatucheki. Sasa mimi ukinitoa kiti ya kamati ya lands upatie Babu Owino, nitacheka? Hatucheki, mtu asindinganye. Sisi zote tumeng'olewa na sisi ndio tulete hii serikali. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kitengela mshikilie hapo hapo.
Tunaona vile mambo yanafanyika katika taifa letu. Na mimi kama vile spika alivyosema, mimi nilikuwa mwenyekiti wa mabunge ya ugatuzi kama mwenyekiti wa CAF ambaye hatamu yangu iliisha. Na mimi nastuka sana nikiona pressure kutoka kwa vyama fulani ambao wanatengeneza motions kule kwa baraza za siasa na kulazimisha MCAs kupitisha motions ambazo hazijadraftiwa katika bunge. Mimi ninakashifu hiyo sana na ninasema mabunge ya County Assembly yawachwe wafanye kazi yao. Kama chama fulani wanataka mtu fulani aondolewe, basi iwe ni kazi ya MCAs, sio mabaraza ya siasa. Isaya 54 mstari wa 11 inasema, ewe uliyeteswa, usiyetulizwa, uliyepigwa na tufani, nitayajenga kuta zako kwa mawe ya kila rangi na misingi yako kwa yakuti samawi. Wana wako watatoka nje na kucheza kama ndama. Tazama, watakusanyana kinyume yako, lakini sio kwa shauri langu, asema Bwana wa majeshi. Mungu wa mbinguni awabariki.
Tumesema sisi nyumba ya Jubilee hatuwezi kupangwa. Kuna nyumba ingine inapangwa pale Ildamat. Wacha wao wajipange, manake hata hawajajipanga bado, mara sijui ni Matiang'i, hawajajua hata wanataka nini. Na hatuwezi kuwapatia nafasi watu confuse. Watu wa Kajiado tunataka hao watu confuse. We don't want them to confuse us. We know where we came from and we know where we are going. And as a county tunasema tunataka